Kijana mmoja huko Kilwa anayetambulika kwa jina la Hassani Nayonga. Ebana, kijana huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kosa la kufanya ngono ya jinsia moja. Hii inamaanisha kwamba serikali imeanza kutenda na kutekeleza agizo lake. Endapo utakutwa unafanya ngono ya jinsia moja, basi ukae ukijua kabisa kwamba wewe huna lako. Miaka 30 jela katika kifungo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ebana, ukae ukijua kabisa kwamba kama una miaka 30 katika muda huu, basi wewe ili uweze kutoka utakuwa na miaka 60. Na kama utakuwa na miaka 60 basi itabidi uwe na miaka 90 ili ndio uweze kutoka magereza. Ebana, kijana huyu kwa sasa hivi hatujajua miaka yake ni miaka mingapi, lakini kinachomshikilia katika pointi kubwa katika swala hili ni kwamba alikuwa anafanya ngono ya jinsia moja. Baada ya uchunguzi kufanyika basi na kukutanika na wataalamu wa afya kusema kwamba kijana huyu alikuwa akifanya ngono na watu mbalimbali. Maana jeshi la polisi linazidi kutekeleza agizo lake, kwani wanaofanya vitu vya aina hii bado wapo katika jamii. Bana, tekeleza na kutoa taarifa katika jeshi la polisi endapo utakutana na mtu wa namna hiyo. Bana, na mengine mengi nitakao kusogeza katika chaneli yetu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.